Mimi kimenisimamisha hapa kumwaibisha shetani kwa sababu ilikuwa tarehe 23 siku ya Jumanne, ambapo wewe mwenyewe kwa macho uliopewa na Mungu uliona kile kilichonitukia mimi pamoja na familia yangu. Wakati huo mimi sikujua nina nini, maana sikuwahi kupima. Ulisema kwamba roho ya ugonjwa wa HIV unaandama familia yangu. Nilikwenda hospitali pale Kajiungeni, nikapima, nikarudia kupima, nikarudia kupima mara tatu, sikuona kitu chochote.
Piga makofi! Hapana, hapana, hapana. Ongeza makofi kanisa. Piga makofi na vigelegele.
Mke wako yuko wapi? Yuko nyuma. Wakati alipokuwa na cheki yeye walimwambiaje?
Yeye kwa sababu alikuwa kuhudhuria, majibu yalikuwa ni positive. Ila kwangu mimi, kwa sababu alikuwa kuhudhuria kanisani,
Yeye kwa sababu hakufika makanisani,
hakufika kanisani na kuna roho iliyokuwa inazuia yeye kufika hapa, kila nikimweleza tuje, mambo yanaendelea, tulienda naye ndio
Kwa hiyo yeye mulienda naye, wewe ukakuta uko safi, yeye bado yuko vile vile.
nikakuta niko safi, bado yuko vile vile.
Hebu muite hapa na yeye kazi yake imalizike hapa.
Ongeza makofi, ongeza makofi. Yes, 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 yes.
Asiogope, aje tu.
Yes.
Sema imekwisha. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Umeona mume wako afya yake imekuwa njema, na wewe umekanyaga hapa, na wewe unatakasika leo na mambo yanakwenda salama.
Ndiyo, nimeiona.
Hebu sogea, sogea hapa, sogea hapa. Sema leo, sema lazima jambo lifanyike.
Lazima jambo lifanyike.
Pokea mtoto, pokea mtoto. Lazima jambo lifanyike. Oh, Bwana Yesu siwezi. Oh. Jini la HIV, jini la HIV, jini la HIV, jini la HIV. Ng'oka, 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 ng'oka ndani ya mwili wako, ng'oka ndani ya mwili wako. Damu inabadilishwa. Msimamishe tayari. Sema kimeeleweka.
Yesu we, ni Yesu peke yake.